Karibu Tuzo Online.
Baada ya kukamilika kwa Simba Day, baada ya kukamilika kwa wiki ya mwananchi, kifuatacho hivi sasa ni ngao ya jamii kule mkoani Tanga ambako miamba minne kutoka Tanzania bara, wale ambao walifanya vizuri msimu uliopita wanaenda kuumana kumpata bingwa mmoja. Simba Sports, Singida Fountain Gate FC, Azam FC, Dar es Salaam Young Africans zote tayari zipo kule Mkwakwani, na kesho ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC. Faisal Salum Feitoto, lakini pia Yannick Bangala Litombo wapo upande wa Azam FC, walikuwepo Jangwani msimu uliopita. Taarifa za kwenda kukutana na ndugu zenu ambao mmewalea, lakini kwa hivi sasa mnaenda kucheza nao kama maadui. Mzaramo, kwanza vipi? Kwema?
Kwema kabisa, salama, hakuna shida yoyote, hali nzuri na tuko fiti 100%.
Salama?
Sawa bwana, kwenda kupambana kesho na Azam.
Uzima upo
Uzima upo, hauna shida yoyote,
au haupati kahofu kusikia Faisal Salum yupo huko?
hakuna. Ndio mechi ya kesho hiyo, kwa sababu kesho sio Yanga na Azam, Yanga na Faisal na Bangala ndio siku ya kesho, ndio maana yake.
Ah bwana.
Sasa kumbe vipi?
Sio Azam tena.
Yanga na Faisal na Bangala, si ndio wanavyosema wenyewe?
Unaonaje?
Mimi najua Bangala, Faisali, wale wanetu, wadogo zetu, sawa bwana, wako chini yetu. Yanga kubwa kuliko huyo Bangala, kuliko huyo Faisali, kuliko hata hiyo Azam mwenyewe. Yanga iko juu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na kuhusu watu kama hao. Sio hao tu, sisi tumempata Simba.
Ah bwana. Hadi Simba naye amuogopa.
Simba. Simba sikuna Saido kule.
Kumbe Saido mlimpa.
Kajitia ujanja ujanja, sikapitia nyumba pili huko, sikazungukia huko, kaenda pale, atutingishe sisi. Lakini sisi tuko imara kama ulivyoona mwaka huu. Kijiko, kibeseni, hata kikombe cha chai hawana, tumewafanyia wayalingi. Kwa hiyo sisi hatuna shida hiyo. Sasa hivi zamu ya Azam, wao wamechukua Bangala, wamechukua Faisal, si ndio maana yake? Tutakutana Tanga.
Unaenda Tanga.
Sasa nakosaje na mimi ndo mwenyewe.
Faisal kasema atawajibu kwa vitendo huko Tanga.
Mtu ukimzuia kusema lake una matatizo. Yeye mwache aseme tu. Mdomo si wake bwana, sasa mzee aseme. Mwache aseme tu. Lakini Yanga kubwa kuliko Faisali. Na Faisali hawezi kucheza mbele ya Yanga, sijui umenielewa? Sio Faisali tu, hata Yanga mwenyewe haiwezi.
Kabisa kabisa.
Kwani wewe Tanga ligi iliyokwisha katika fainali ya Ngao ya Jamii, si umeona hii fainali ya kombe la FA, si uliona pale?
FA.
Azam katoka.
Pamoja.
Sasa leo atabadilika nini?
Si ameongeza watu.
Kina nani watu wenyewe?
Faisal, Bangala, Litombo.
Sawa. Yote kwa yote mimi siwezi kusema sana, kwa sababu nikisema sana naweza nikaona afu mkanitafuta ikawa shida, lakini yote kwa yote kesho tutajua Yanga au Azam. Lakini nachokuhakikishia mimi kitu kimoja. Yanga sio timu ya mchezo kama unaofikiria watu. Na Yanga imejipanga, na Yanga mwaka huu nyote waandishi hamjawahi kuiona. Imefunikwa, iko ndani, ila kesho tutajua Yanga wanachotafuta nini katika nchi hii.
Kwani wale waliocheza na Kaizer Chiefs ni kina nani?
Ni hao hao.
Sasa mbona umesema hatujawaona?
Wewe na Kaizer Chiefs moja imecheza timu nne pale. Sasa Kaizer Chiefs tumecheza timu nne.
Kumbe
Kipindi cha kwanza kimeingia timu mbili, kipindi cha pili kimeingia timu mbili. Sio timu nne hizo.
kipindi cha kwanza kumbe ziliingia timu mbili za Yanga.
Sasa Yanga Kaizer Chiefs moja sisi moja. Na kipindi cha pili tena hivyo hivyo. Kaizer Chiefs moja sisi moja. Matokeo vipi?
1-0.
Sisi katika
Wakati wenzenu Kaizer Chiefs yule bora kabisa walimtandika 3 hapo.
hata kama mtandika tatu wamepita wao kapita yule.
Kwani nyinyi mlipita kwenda wapi mlivyowafunga Kaizer?
Tuwe Kaizer Chiefs. Sisi tunaimarisha kikosi tu. Na sisi tukujisifu kama unavyosema wewe. Tumejiimarisha kikosi, tumecheza timu nne. Mechi moja timu hizi nne. Sawa bwana. Wao wenyewe simuona juzi hapo.
Sikia umemkubali kweli Onana.
Mimi sinajua mpira. Mimi nimemkubali namba 6, nimemkubali na Sentafo.
Yule umeona fundi.
Lakini sio Onana, Onana kama kibu tu. Sina kwambia.
Hapo umenikumbusha.
Yule namba 6 si ndo Fabrice Ngoma yule mlikuwa mnamtaka mlipokonywa airport?
Nani?
Namba 6 yule ulomkubali.
Tunemtaka sisi hawezi kupokonya mtu uwanja ndege. Mbona Max hajampokonya?
Sasa walikuwa hawana shida naye.
Ah, maneno yake nakwambia wewe. Hayo maneno tu. Sisi tunemtaka sisi hamchukui mtu. Umeelewa? Tunemtaka sisi yote. Simba wamchukui. Ukiona hivyo hatuna dhamira nayo, ila wao kwa sababu wamemchukua wanajikweza. Lakini yote kwa yote, kesho na kesho kutwa tutajua nani mwenye ipopoma na nani mwenye watu. Mipopoma unajua wewe? Ah, kuna miti moja ya Uzalamoni kule. Hiyo mipopoma ni miti mepesi sana hiyo.
Kwamba ukiigusa tu inaanguka.
Yaani mimi na wewe na huyo tunaikumbatia, watu watatu tunaikumbatia, lakini ukitia shoka hii inabwagika. Kwa hiyo wao wamechukua ipopoma.
Kubwa.
Hata kumbe vipi? Wao wamechukua ipopoma, lakini wewe utajua ka mimi Simba na Yanga nani zaidi.
Lakini wewe si umesema hapa yule namba 6 na beki wao yule. Wale noma.
Ni sawa kama namba sita wamempola uwanja ndege na wao wana skauti. Sawa bwana, wao si wana skauti. Sasa unapolaje mtu uwanja ndege kama una skauti?
Sikuwakomoa.
Ah. Kwa hiyo ndo kwa hiyo kaletwa kwa kazi hiyo, si ndio? Sasa sio Simba tu, hata Azamu. Wao wasiweke skauti katika klabu zao. Skauti yao wao Yanga tu.
Ah bwana.
Akipointi Yanga na wao waende. Wao hawana ujanja huo.
Kwani nyinyi si mlimchukua Ajibu?
Nani?
Nyinyi.
Tumemchukua hivi Ajibu kwa sababu gani?
Si mlimchukua kutoka kwao?
Ah. Wao Simba wajibu ulimwacha, sisi tumemchukua.
Hiyo ndani.
Hiyo ndani mwenyewe si nyumbani kwake pale.
Gadiel Michael mlimchukua sasa.
Sisi tumechukua Azamu Gadiel Michael, sio manake? Kataka mwenyewe.
Sasa na wenyewe si ndo amelipa, Fei kataka mwenyewe.
Kwa hiyo ndio amelipa kwa staili hiyo hapo hiyo. Sawa, lakini sisi tumemchukua Gadiel Michael, si Azamu kutusumbua. Sawa, lakini wao wamemchukua Faisal, tukaanza kwenye tumeanza kule.
TFF huko. Tia mgomo.
Mwaka jana hatukwatia goli kule. Sasa tunamalizia huko kwetu kesho.
Tanga.
Tanga hapo. Na sio mimi tunaambia Yanga wote. Tanga.
Hamna masiala kabisa.
Hapa nipo mimi niko njia moja. Nishajipeke sirudi nyumbani, mbele kwa mbele.
Bwana.
Na tukifungwa kwe niulizeni. Mimi ndo nakwenda kule.
Wao msipofungwa msikuulize.
Mimi nikwambia Malumu anatoka atoki. Sikaondoka. Nikwambia Azamu atoki. Si nikwambia wewe? Na hivyo hivyo.
Atoki Azam.
Atatokaje sasa? Mdogo mdogo tu.
Wewe kikosi chenu unakionaje usajili wa msimu huu?
Hakina shida kile kikosi. Kikosi kiko vizuri. Kwa sababu sisi tumesiti mitambo na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs sio wao waliochukua dhambi hapo. Unapanda treni saizi, hiyo unachonga mogo unatafuna. Sio ile bwana. Kaizer Chiefs kiwango cha ubora sema tuzidi, kweli kweli.
Ila wale hawachezi CAF Champions League.
Huo upande mwingine unafikiri maskini walana hapa sawa sawa?
Wala hawachezi CAF Confederation.
Nakwambiaje, unafikiri maskini walana hapa sawa sawa? Ndio tofautiana tu. Ingawa chezi kula kitu mzao kula ligi yao ina ubora kuliko sisi, kweli si kweli? Umeona walivyokimbizwa pale?
Au Kaizer.
Vikosi hivi viwili
Tofauti.
tofauti. Wewe juzi si umeona hapo kwenye Simba Day? Shabalala, sasa bwana Kapombe, Saido jasho inamtoka. Tunauliza sisi tuliokuwa nje hii ligi au ndo tunatambulisha wachezaji? Kwa sababu kama tunatambulisha wachezaji, wataka wachezaji wote wacheze. Chilunda ulimuona pale? Fili ulimuona pale? Sasa kwa maana hiyo haya kama pale ya kucheza atacheza wapi? Hiyo kesho kutwa na Singida atacheza Fili? Au Chilunda utamuona wewe?
Kwani muhimu si ushindi, kikosi kinachoshinda hicho hicho.
Kwa juzi lini? Kwa sababu juzi si kwa Bonanza kutambulisha wachezaji. Sasa kama wao juzi tunatambulisha wachezaji, wao wachezaji wengine wako kwenye mbao ndio umetambulisha wachezaji hivyo? Karibu wachezaji 9.
Mbao.
Kwa kwenye mbao. Unagombea pointi ngapi? Haujiamini. Na kocha wao kasema kabisa bwana mnipe wampe muda. Sasa ligi ilivyokuwa ngumu hivi, mtu umpe muda kweli? Unangoja embe ziwive? Wenzao kuja na pilipili na chumvi na makota na popoa ya miti. Wanatafuna na chumvi. Wewe usingoja embe ziwive.
Ni mapema tu.
Sasa leo hiyo sisi mapema ndio. Safari yote sikujibu bwana. Ukichelewa shauri yako na ligi ishakuwa ngumu hii.
Sasa ukisema tumpe muda kwanza, sije aunganishe kikosi. Wewe juzi ulikuwepo hapo Taifa? Ulikuwepo? Uliona Simba jinsi ilivyo? Yaani kama wana balaa gani katika watu kama mkasi, pasi nyingine peleka zinapotea, tunakwenda huko kwenda pasi na kwenda huko, mtu akwenda mbele, pesa ipigwa nyuma.
Wana balaa.
Timu zimekaa kambini hiyo. Hivi sisi na Uturuki hivyo.
Uturuki huko.
Ah, niambie, sio umeenda kuzurura wale? Hivi sisi na Kaizer Chiefs ndio tumecheza vile? Watu mpira kama unagundi.
Musa Unate.
Sasa sitaki kusema sana. Alafu tukaanza kutafutana bure, lakini kesho ndio kila kitu. Umeelewa? Kesho ndio kila kitu. Sawa bwana, ingawa Simba Day imefana, lakini watu wana manunguniko. Sawa bwana, kweli Simba Day imefana, watu wamejaza uwanja, lakini wana manunguniko. Watu wamejaza wengi, lakini kuna tofauti mbalimbali zimetokea na watu wanazungumza. Sijui umeelewa? Sasa wewe
Manunguniko gani haya pengine labda ututonye hapa.
tunasema uwanja umejaa, lakini watu wasema tiketi ingia, watu wamekosa kuingia ndani, nafasi zao zimeisha, watu wakabaki nje. Sasa wajaza huo.
Kwa kumbe waliuza tiketi kupitiliza.
Sasa si ujanja ule ili Simba ijae tu ionekane.
Sasa kama manake wao wamewafunika zaidi. Kama watu wamejaa ndani na wenye tiketi bado wapo nje.
Ni sawa. Sasa kwa nini watu walalamike?
Kwamba wapo nje.
Inatakiwa fupi iwe tamu. Sawa bwana. Chako ni chako.
Ndio maana nyinyi mkaona hajajaa mkaongezea wengine, fungulia mageti.
Nisikize ngombe. Sio tufungulia mageti. Sisi level yetu ndio ile, ujanja wetu sisi uwezo wetu ndio ule. Sawa bwana.
Kutojaza uwanja.
Chako ni chako tu. Kwani wao walikurupuka na kujaza uwanja? Wao ndio wanatumia fujo. Kwa sababu ukifanya vitu mpaka vimezidi uwezo, maana umetumia fujali. Ingia watu kwa uwezo wao. Lakini watu jana tumesikia katika vyombo vya habari wanasema oh, watu wanaingia na watoto zao, watoto waweze kukatia tiketi, viti vimejaa na tiketi ziko nje, watu washindwa kuingia. Haya, umeona maneno hayo? Kwa hiyo wale wamefanya fujali kusudi uwanja ujae wapate sifa. Sasa sifa hizo za kijinga. Sisi kweli watu tukujaza, lakini hakuna manunguniko. Tumeenea, tumecheza mpira, sababu na wachezaji wetu wote tumewaona. Lakini wao mpaka leo watu wananungunika.
Manunguniko kibao.
Golikipa mpya hawajamuona.
Si wamemtambulisha pale Hussein Abel kutoka KMC.
Kwa hiyo kutambulishwa tu. Akae mwenye milingoti mitatu anatufaa tufai. Kwa sababu mimi niko chini huko katika vijua huko watazamaji huko. Sina wasikia mimi wanavyozungumza. Hata mimi nisiachukue yale. Mimi nawasikia huko wananungunika sana huko. Itakuwaje bwana? Wewe Fili mwaka jana hajacheza ligi, mwaka huu tena anaanzia kwenye mbao. Ah, niambie wale ndugu zake wa Zambia wanamuelewa vipi?
Kwani wewe kama kocha, kama mchezaji ya kuvutia utamweka kwenye kikosi?
Wa nini sasa? Kwa nini simwache toka mapema? Unampoteza muda?
Sasa kwani wachezaji si ndio maana wanasajiliwa 30? Kwani wote wanacheza?
Nyamaza. Nyamaza nikwambie. Kwani Yanga unafikiri watu wale Gamondi anawapenda wale? Lakini wananchi waoneshe watu zao, wawaone. Wajue hapa kalapusi, hapa nini. Sasa unapokuwa kwenye mbao maana yake nini? Kundi kubwa liko kwenye mbao. Fili hayupo, Chilunda hayupo. Sawa bwana. Huyu Duchu hayupo. Si umenielewa? Ah, niambie sasa nini unafanya kitu hicho? Ha? Kitu gani hicho? Inabidi watu wote waangalie wachezaji wao. Sawa bwana, kwa upande wa Simba. Lakini yote kwa yote tamasha lao kiasi chake limesogea, ila lina kashfa nyingi. Sawa bwana.
Lilifana kuliko nyinyi.
Sisi tuache kama tulivyo sisi. Sasa limefanya nini wakati tunaomba kuna kashfa? Sasa limefanya nini sasa? Kwa sababu limefanya tu sisi. Sisi tuna makando kando. Kila mtu kaingia katoka. Sawa bwana, tumetoka safi kabisa. Alikujaa uwanja haukujaa, lakini tulichofanya tumefurahika nacho. Wachezaji wetu wote tumewaona. Sawa bwana. Sasa wao wamejaza uwanja lakini wachezaji hamna. Au unawatumia wale wale, sasa ndio nini? Kwa hiyo kila kitu tufunike kombe, mwanadamu apite. Tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, si ndio manake? Majibu yatatoka Tanga. Kama unakwenda Ijumaa tukutane baada ya mechi zile mbili zile. Mimi na mtani wangu tujadili jinsi ilivyo.
Wewe unaona mtatoboa mkutana nao.
Nani?
Mtani wako.
Sisi na Simba hatuna shida nao wale. Sisi tunajuana vizuri sana. Sisi umeelewa? Na sisi tukutana na Simba tunaangalia katika hatua gani? Na kufungwa na Simba sio shida. Sisi kama kuna ligi tufunga sisi hapa. Lakini kombe kachukua nani?
Kwa nyinyi hata mkifungwa hamna shida.
Inategemea tufunga sehemu gani?
Katufunga kwenye ligi hapa. Kombe kachukua nani?
Nyinyi hao.
Sasa yeye kasherehekea kutufunga sisi, ndio maana yake. Sisi
Kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi miaka mitatu ile ya nyuma kabla ya kuja kubeba ubingwa.
usitulishe kule, sisi tunakwenda mbele. Ukitulisha kule tunaturudisha nyuma kule. Sisi tunakwenda mbele.
Sasa mnabadilishana nafasi.
Na nani?
Nyinyi mkiwa vizuri wenzenu wanawafunga.
Sasa mwaka huu sasa yeye nafasi yake ya tatu.
Ah bwana.
Namba moja mimi, wa pili Azam. Yeye namba tatu. Yeye ana mbavu ya kumfunga Azam.
Ah.
Ataipata wapi?
Ila nyinyi mnayo.
Si ndio kesho? Kwani ushasahau tayari? Mwaka huu tuko na Tanga kwa umesahau?
Juzi juzi.
Watanzania wote twende Tanga. Tanzania nzima hii, wapenzi wa Yanga wote Tanga. Kwa sababu Tanga Yanga na Faisali. Sio Yanga na Azamu, Yanga na Faisali. Tanga, twende Tanga.
Bwana Mzaramo, mimi nikushukuru sana. Pengine neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi mashabiki wangu wa Yanga sina shida nao. Sawa bwana. Bwana. Kama kina Janguo, Kazi Mzumbu huko Kisarawe, hawana baya hao, hawa rafiki zangu, Yanga huyo, Yanga kindakindaki huyo. Sio mchezo huyo, nilikwambia hapa huyo. Sawa bwana. Masaki Kisarawe huko kote kuna jamaa zangu huko. Sawa bwana.
Wanajua Yanga.
Wanajua kama mimi niko huku na wao wajiandae, wavae suti. Mwaka huu wavae tai. Waangalie mbungi na mapigwa Tanga huko. Na mwenye hela na aende, asiwe na hofu kabisa. Sijui umenielewa? Sisi ndio wenyewe bwana wananchi bwana wewe.
Wenye nchi tena sio wananchi.
Sisi ndio wananchi. Wao wananchi wao wanafanana na nani? Nakuuliza wewe.
Nyinyi si ndio mnajiita wananchi?
Nani?
Nyinyi hapa.
Sisi ndio kila kitu.
Wao wanajiita wenye nchi, nyinyi mnajiita wananchi.
Wao wananchi wanafanana na hadhi ya nchi.
Kwamba wafanani?
Nakuuliza wewe.
Nyinyi ndio mnayejua, nyinyi si ndio mnayeitana.
Wewe Mswahili na mimi Mswahili. Haya, wewe ukizaa mzungu mwanetu huyo.
Sasa inategemea nimezaa na nani?
Si ndio nakwambia wote wewe Mswahili na mimi Mswahili. Kuna mtoto wa kizungu katokea pale.
Kafanana na babu.
Babu mimi bangu mimi mzungu. Yaani wewe unalazimisha tu uwepo lakini wewe haumo. Ila kwa sababu unataka mwenyewe kujiingiza, sisi tunakuacha kama ulivyo lakini wewe haumo kwa sababu ndege wa rangi moja wanakaa kwa pamoja. Haiwezekani hata siku moja, sawa bwana, tetele umkute njiwa mule. Unaweza kumkuta njiwa mule kweli?
Ngumu.
Sasa ndio hicho. Yote kwa yote kesho Tanga. Sawa bwana. Ila nakushukuru sana. Bwana Tuzo TV. Walikutali, walikugongo, walikubonde, wakwenukea bei, wategeleze, walole.
Oh, umetuacha hapo.
Tuzo TV.
Maana yake nini hapo?
Maana yake waliokuwa mbali, waliokuwa milimani, waliokuwa bondeni wasoge karibu, waangalie Tuzo TV.
Bwana Tuzo Online.
Hiyo ndio yenyewe. Hiyo Tuzo Online achana nayo hiyo. Kaa pale.
Hebu ongea tena ile waloni ni nini?
Walikugongo, walikubonde, wakwenukea bei na wale wa bei wategeleze ngani. Tuzo TV ndio TV ya kuiangalia Tanzania nzima. Haina shida hiyo. Naongea hapa MZARAMO wa Yanga.